Siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 9 2023 huko Kanegere, wilaya ya Mbogwe, kwenye mgodi wa Kanegere, ilitokea changamoto ya watu waliosemekana 30 kuingia kwenye mgodi na kufukiwa na kifusi. Kwa ufupi, mgodi huo ulikuwa umefungwa na watu walikuwa wamezuiliwa kuingia kwenye mgodi huo. Kilichofanyika, wale watu walmaarufu huku wanawaita manyani, kwa walipita njia za panya na kuingia kwenye huo mgodi. Lakini wakati juhudi za kuwaokoa zinaendelea, aliokolewa mtu mmoja ambaye anaitwa Justin Godwin mwenye miaka 23, mkazi wa Katoro. Baada ya yule mtu kuokolewa, ndio akasema kwamba kuna wenzangu wengi sana nimewaacha huko ndani. Lakini huyu Justin alikuja kufariki baadaye wakati akiwa anaendelea na matibabu. Juhudi za uokoaji ziliendelea na wale watu wote waliokolewa isipokuwa akabaki mmoja ambaye mpaka siku ya tarehe 13 ndipo mtu huyo aitwaye Wilson Masunga mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Bariadi alipopatikana, mwili wake ulipopatikana. Kwa hiyo jumla katika maafa haya watu wawili wamefariki, ambaye wa kwanza ni yule aliyeokolewa siku ya tukio alifariki baadaye, na huyo ambaye amekuja kupatikana mwili wake siku 3 baada ya tukio hili. Naomba tu nitoe wito kwa wachimbaji wadogo, pale ambapo serikali au wataalamu wanaposema kwamba eneo hili ni hatarishi na halifai kwa ajili ya uchimbaji, tuache kuchimba haraka iwezekanavyo. Lakini unavyofanya wewe ni mzoefu, na kipindi hiki ambacho mvua huku zimeanza kunyesha, maafa kama haya huwa yanajitokeza mara kwa mara. Lakini chanzo cha maafa ni wachimbaji kushindwa kufuata taratibu na kanuni za uchimbaji, ambapo wataalamu wanasema hapafai kuchimba na wao wachimbaji kutumia mbinu zao za siri na kuingia kwenye mashimo hayo, na hatima yake tunapata changamoto kama hizi za watu kupoteza maisha. Chanzo cha tukio ni kufukiwa na udongo, na kwa sababu lile duara lilikuwa tayari halifai kwa ajili ya kuendelea na uchimbaji na marufuku iliwekwa. Kwa hiyo wale walitumia njia ya panya maarufu manyani kufika kwenye lile duara.
Kwa majina naitwa Innocent Mihayo, mzaliwa wa Mbogwe. Mimi hiyo siku nitokea nyumbani nikafika hapa mgodini, niingia humo duarani mida kama ya saa 1 jioni. Baadaye nikapanda, baada ya kurudi nikakutana watu zaidi ya 20. Na maana hiyo sehemu ambayo palikuwa panafanywa kazi kulikuwa na watu wengi, ikabidi na mimi nisubirie kwamba wataniachia ili na mimi nifanye kazi. Baada ya kusubiri sana, ikabidi na mimi niingiepo sasa kuwatoa ili na mimi nipige. Baada ya kuniachia ile napanda pale juu kufanya kazi, nikachukua chabo kutoka nje, ile nakuja kurudi nikakuta watu wamebanwa, afu watu wamekimbia. Ndio nikamkuta mmoja, tukashirikiana na wenzangu wawili, tukamchomoa tukamtoa hapa nje. Yule mwenzetu baada ya kumtoa hapa juu, ikabidi tumkabidhi kwa walinzi huo huo muda, tukamwacha na walinzi ili wafanye utaratibu sasa namna ya kumpeleka kwenye huduma ya kwanza.
Mimi niliingia muda wa saa 5 usiku. Jana kuingia muda ule, nikaenda mimi nikakuta watu wanapiga. Nikamwambia na mimi nichimbe, akaniambia kwamba subiri kwanza tumalizie kuchimba, utachimba. Nilipochukua chabo nikatoka. Kutoka hapa juu ndo nikapiga simu kwamba usirudi duniani. Nikaimwaga na ile chabo, sikurudi tena. Nikaenda kulala. Niliamka asubuhi ndo nikasikia hiyo taarifa ya kwamba kuna watu wamepanda mle chini.